Time, karibu sana kwa mara nyingine kwenye kipindi chako kizuri cha Exclusive na SKG TV. Mimi hapa jina langu Lucas Fungameza, Clever Boy, au sio bwana? Tuko kwenye interview ya SKG TV online. Sawa, ili uwe wa kwanza kupata exclusive interview zetu, usisahau kulike, subscribe na kugusa alama kengele iliyoko kwenye simu yako kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata uploading zetu tunazotupia ili uweze kuziona na kutufollow. Niko na msanii katika exclusive interview, nina mgeni msanii wa hip hop wilayani Sikonge. Anafanya vizuri kwenye industry ya muziki na anakuja vizuri, anahitaji support yako wewe na mimi na wengineo kuweza kufikia lengo. Fatana na mimi uweze kujua ni nani, nani ni nani na anafanya nini kwenye exclusive interview ya SKG TV. Pamoja. Okay, welcome back. Niko na Yox Business kutoka wilayani Sikonge, anaimba. Eh bwana, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kitu kikubwa tunakukaribisha sana katika studio zetu za SKG TV. Tumefurahi sana ujio wako. Kuna mengi ambayo tunataka kuyajua kutoka kwako na watazamaji wataka kuyajua kutoka kwako. Cha kwanza tunataka kujua jina halisi la kwako ambalo limetumika shuleni, wapi wapi mpaka
Na jina langu kamili naitwa Yoas Jacobo Mihali.
ya sasa ilitokaje kutoka kwenye Yoasi mpaka ikaja hii Yox Business? Ni ulijibrand wewe mwenyewe au kuna mtu alikutengenezea ili kwamba uitwe hivyo?
Hapana, nilijitengenezea mimi mwenyewe sababu nilivyoona nimeingia huku na nikaona hata kama nikitumia jina hili atatumia na mwingine, ya majina yatakuwa yanagongana, Yoas Yoas Yoas, so nikaamua kulidesign jina langu mwenyewe.
Likatoka kwenye Yoasi kuja kuwa kwenye Yox Business.
Ndio.
Unasumbua sasa hivi, unasumbua katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube na mitandao mingine kwa ngoma inayoitwa Waambie.
Bamba shujaa sio kufia vitani, hata yule anayepambana lete ushindi nyumbani. Rostam na waweza nkisimama stage moja na jibu maswali yao. Nei mkali wa chuma so wa vesi, na hilo inabidi mtambue.
Kwa nini Waambie kwanza? Yaani kwa nini nyimbo ikaitwa Waambie? Kwa nini yani ilikuwa kuwaje mpaka ikawa Waambie?
Waambie ni kama nyimbo, lakini inaweza ikawa ujumbe kwa wengine, sababu ni nyimbo kama ulivyosikia imezungumzia mle ndani, kama ulisikia vizuri kuna vitu ambavyo vimeongelewa mle ndani.
Labda kuna kitu kimoja, swali moja la kizushi kidogo. Uoni labda wasanii wachanga mnapoimba nyimbo zenu alafu mkataja majina ya wasanii wakubwa ndani ya nyimbo zenu, mwisi kama mna disi au mnatengeneza title ya kutoka kufika sehemu fulani?
Hapana, kuimba ni kuimba tu, umeona. Ila unapoimba lazima uwe unaongelea na uhalisia kwamba ukweli, je, hiki kitu nimekiongea kina ukweli ndani yake?
Yeah.
Ni basi tu hicho.
Okay, fine. Kwa hiyo kumbe unajisi kabisa kuna mistari yako nasema ukiwekwa majibu ya Rostam una kitu kama hicho unaweza.
Of course naweza.
Kwa hiyo ina maana wale jamaa wakidondoka hapa wanakaa. Lazima wakae.
Hata kama lazima iwe ni wakalisha.
Okay, fine. Huyu ni Yox Business. Okay, kwa haraka haraka mimi nataka nijue mziki rasmi, shughuli ya mziki ulianza lini au mwaka gani?
Na rasmi kabisa nimeanza 2018.
Rasmi kabisa 18. Na mziki wako unaofanya unaandika mwenyewe au kuna mtu anakutengenezea mashairi then wewe unaingia studio?
Yaani kila kitu mwenyewe, naandika mwenyewe, namaliza mwenyewe.
Unafanya mwenyewe. Sawa. Je, katika mziki wako unaofanya una rap tu au hata mziki wa aina nyingine unafanya?
Na nafanya kurap nafanya kama ulivyoona, waambie, lakini hata kuimba pia naimba, ila nimefocus sana kwenye kurap.
Yeah. Ni kurap. Kwa nini ikawa rap labda na isiwe kuimba?
Na kuimba kuna aina fulani sasa kama vile ya mapenzi fulani, kubembeleza fulani. Sasa na mimi mwenyewe nikijiangalia hapo, unaona hata sauti yangu na nini.
Sasa mbona wewe unaonekana kabisa kijana tu, yani haupo kwenye ile wagumu wale. Tukisema wagumu watoke.
Na
Unajua mtu akikuangalia katika video ya Waambie na akikuona live hapa ni kama watu wawili tofauti. Yaani Yox Business tuliyemuona kule na tuliye naye studio hapa ni kama watu wawili tofauti. Hii ikoje yani labda?
labda unaweza ukaiona iko hivyo, lakini USB yule ya kwenye waambie, USB business huyu tuliye naye hapa, uliye naye hapa, ni USB tu yule yule mmoja.
Sawa. Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Kwa nini uliamua kuchagua kuimba rap wakati muziki wanadai rap hailipi? Wewe kwako unahisi rap inalipa?
Rap inalipa. Wapo watu wanafanya vizuri, watu wana rap vizuri, wanafanya vizuri. Rostam ana rap.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja au mtazamaji pale atataka ajue kitu kimoja kizuri kutoka kwa sababu tumeiona ngoma, kazi tumeiona, kazi imeonekana, kazi ni nzuri kiukweli. Tutaka tujue mtu aliyefanya kazi Ya video umeshuti ile aliyetengeneza directing nyimbo, aliyeshuti nyimbo, nataka nijue ni nani ambaye amefanya ile kazi nzima yani.
Kazi nzima ameifanya Lobby Master. Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo zilikushtua au zilikutengenezea mazingira magumu ya utendaji kazi wakati mnashuti nyimbo?
Na changamoto zipo, lakini hazikutengenezea mazingira magumu sana kwa sababu hii kazi naipenda, naifanya kwa moyo. Na kwanza kutembea kwenye jua kali, unajua sasa hivi bado pengine labda mwingine angekuwa anatoka labda location hii kwenda sehemu nyingine, labda anachukua gari, umeona, anachukua taxi, lakini sisi tulikuwa tunatembea.
Kwa mguu.
Yes. Tunatembea kwa mguu, lakini pia ule moto ule watu wengine wakiuona hivi wanadhani labda ni moto wa kuedit.
Yeah.
Ni moto kweli kweli, na ulikuwa unanichoma, moshi ule ulikuwa unanizingua sana. Ukiangalia kuna sehemu zingine hata kuangalia nilikuwa napata tabu. Ila unajikaza unaangalia moto, moshi ule unaingia macho, lakini
Na labda kwa nini mliamua kutumia moto ambao ni halisia kabisa kwamba huu ni moto, wakati pengine kwa muda mwingine unakuwa ni hatari, na wakati wazungu wameturahisishia kuna kuedit, labda kuna kipi mliona kwamba kinaweza kikaleta tofauti au ni
tunafahamu. Ndio maana mimi napenda kutengeneza kitu kweli, kitu halisia. Hata nyimbo zangu hii na zingine ukisikiliza lazima utakuta kuna kitu ambacho kipo ukweli mle. Mimi sipendi sana hata kuedit kutengeneza vitu ambavyo unaweza ukakiongea kitu au ukatengeneza kitu kikawa hakina uhalisia ndani yake. Mimi kwangu sio vizuri.
ya labda kitu kingine nikuulize ni kwamba mtu akitaka kuzipata hizi nyimbo za Yos Business, kufuatilia kazi ya Yos Business, labda katika mitandao ya kijamii aende wapi au anakupataje, anampataje Yos Business, anapataje kazi za Yos Business?
Yos Business yupo YouTube.
Yep.
Yupo YouTube na unaweza ukaisearch Yos Business waambie, lakini na nyingine ambazo zipo kwenye akaunti mbili, kuna SKG TV na kuna Poa TV.
Yep. Yep. Kwa kule kote mtu akiingia akisearch anapata uploading zako zote za nyimbo zote za Yos Business.
Yes.
E bana, unampata Yos Business kupitia Poa TV. Ukiingia pale kwenye YouTube channel yako na subscribe, usisahau subscribe katika channel zote hizo mbili ulizoambiwa uweze kudownload kazi za Yos Business, ziko pale za kutosha. Swali la kizushi, una girlfriend?
Yes.
Kama yupo shemeji tuambie tumjue shemeji, mtaje shemeji tumjue shemeji yetu.
Na tuseme nina mke kabisa.
Una mke anaitwa nani?
Anaitwa Eva.
Inshallah kwako Eva, au sio bwana? Uko pamoja na sisi ya amekutaja kwamba ameweka wazi jamani, ana mke Yos Business ana mke.
Yes.
Kwa hiyo so wale ile kwenye njia tunabaki njia kuu jamaa. Yos Business, labda kitu ambacho nakiomba mimi au wengi wanatamani kukisikia ni kwamba waamini kwamba ndio yule Yos Business wa kwenye Waambie. Hebu tupe kipande kidogo cha kwenye Waambie, tupe radha kwanza, tupe radha kwanza.
Okay. Timu kama nyingi mala nei na madi na mimi naunda timu Yos Bina Rostam. Huku kwetu mimi ni chama la wakubwa so la wana. Sipendi lawama na sipendi kubanana kwa panchi najulikana. Bongo hadi Ulaya kaa mbali we malaya. Atali mimi ni mwamba sona tamba na jigambo na shangaa napenda nyama mimi na nyota ya simbo singizi ndugu yake kifo damu sipende kulala wasanii mtaani wa mshata.
Oyo! Hapo sawa. Kizazi ni yeye mwenyewe Yos Business. Ya nimependa kwa sababu tungo zako ni tungo fulani hivi. Ni tungo ambazo zina kiukweli zitafika mbali, zitafika mbali. Zitafika mbali kwenye muziki wako na tunaomba iwe hivyo one day na sisi angalau tufike mbali.
Yes.
Fine, labda nikuulize kitu kimoja kizuri.
Ndio.
Leo ikatokea ukapata fursa, ukapata nafasi, kwa sababu hapa tuna rais, naweza nikasema hivyo, rais wa utamaduni, rais wa sanaa wa wilaya ambaye ni afisa utamaduni hapa. Labda una nini cha kumwambia au kipi unahisi akifanya ili kuwasogeza, kuwapush wasanii wa wilaya ya Sikonge?
Na ambacho mimi nilikuwa nawaza cha kufanya, kwanza nadhani yeye ana mawasiliano au connection na watu wa juu, angewashawishi waje kutuangalia nini tunafanya, kwa sababu sisi tunafanya kama sisi, lakini kama angewashawishi wakaja kuangalia nini tunafanya, na kama inavyopita pengine Super Nyota na sisi ikatokea, pengine labda tunaweza tukabahatika tukapata nafasi hizo na sisi tukafurahia.
Ni kweli nafikiri it's good idea na imani ya kama atakuwa anatufuatilia pia anaweza kawa ameona na amesikia na mwisho wa siku akajua afanye nini katika kuendelea kusogeza mziki na sanaa ya wilaya ya Sikonge. Swali la mwisho la kizushi kabisa, huwa unavaa boxer kwa siku ngapi?
Nimezidi siku mbili.
Okay, fine.
Alikuwa ni USB, Yours Business. Huyu jamaa anafanya muziki wa hip hop. Sasa kabla hajatuaga, hajatuacha katika exclusive interview yetu, nataka atupe full style, unajua atupe vionjo fulani ambavyo yani wewe mwenyewe unayetazama unajua kabisa kwamba now this is USB. USB tunataka full style acapella, yani full style tu ndogo tu, yani ndogo tu, mistari mingapi mingapi.
Okay.
Wanja.
So mchezo, niko hapa nafanya kali, so hatari, wanaonifata fata najua mtachoka choka. Mimi so mchezo mjomba mpaka na kuchoka noa. Ha, usinifate fate utaungua. Mimi ndo USB bingwa wa bingwa wa vitumbua.
Aisee, nakubali sana, nakubali, nakubali, nakubali. Kizazi sana. Kiukweli jamaa anajua. Unajua sio jambo jepesi utengeneze full style hapa hapa afu upite nayo. Mimi nikushukuru sana wewe kwa kuchukua muda wako kuendelea kutufuatilia SKG TV. Mpaka wakati mwingine katika another exclusive interview na msanii mkali wa wiki. It's yours business. Ili wa kwanza kupata uploading zetu usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Na kubonyeza alama ya kengele iliyopo kwenye TV yako, kwenye simu yako hapo, ili uwe wa kwanza kupata uploading zetu zote na vipindi vikali vinavyobamba kama hivi. Mimi niseme shout out sana kwako wewe unaendelea kutufuatilia. Mungu akubariki. Shout out kwako big brother Robbie Master uliyefanikisha kazi nzuri ya kijana wetu, iko online sasa hivi inaonekana, watu wanaipata. Mungu akubariki sana, endelee kukutunza kwa sababu unaweza kuwa ni hazina ya Sikonge. Shout out kwako na wengine wote. Shout out iende kwa A1 Photo Studio na production yote nzima na crew yote kwa ujumla. Ulikuwa na mimi Funga Meza, the Clever Boy. One love.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.